Si tushamalizana na mama ya RASHID.
Story.
Wewe unaingililia nini?
Umemalizana?
Sijamaliza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kesi ni takesi.
Anza.
Mimi ni kupewa, nimepewa freedom nitoke juu ya mtoto. Hizo zingine tutapelekana kotini
Sasa kukupea freedom imaanishi tumemalizana.
Na simesema tena hamtaki kotini.
tumalize kesi.
Your husband came here crying. Akasema hataki kotini.
Wachana na husband, huyo ni husband.
So wewe unataka kotini?
Eh.
Uko ready kwa kunina kotini? You was talking.
Kwani nitaishi nimekesi hapa naenda narudi naenda narudi?
Mimi sijamalizana naye, unasikia? Ulitaka juu ungechukua kenye si chako, sawa? Chenye si chako naye ungechukua.
Hiyo maneno yenye sasa mnasema sijui shamba mara ako na mbili ako na si hata energy, si hata energy.
Oh, tangu ulilisiwe sasa uko na energy. Si vile ulikuwa unalia na jicho moja. Eh.
Sikiza. Hiyo ya kuenda kurudi kuenda mara ni hivi, nikiwaambia hivi kuko hivi mna
Sasa ukikula haramu kwenda na kurudi unaweza enda miaka 6. Kwenda kurudi, kwenda kurudi miaka 6.
wacha hivyo. Wacha hivyo. Mimi mwenyewe nimemwambia ukweli, anasema si ukweli, utamsaidia aje surely?
Juu hizi ni pepa tu. Hizi ni pepa tu.
Nimekuja na karatasi, anasema si
Unasikia? Hizi ni makaratasi, hakuna title deed iko hapo, unaona? Hizi ni makaratasi za uko kwa procedure ya title deed. Na ukicheza naenda kuchukua hii title deed kabla hata uchukue. Usinipeleke na hiyo gia. Ukicheza naenda tu kuchukua hizo title deed kabla hata uende kuzichukua.
What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. It is another day, a new episode. Of course, my name is Yuzzy and this is YUZZY Comedian Show. Karibu sana. Make sure that you subscribe, you like the video, you share to your people. Najua vitu zimekuwa zikihappen hapo hivyo vitu mingi sana, but guys, niombe that hatubahatishi, you have to make sure that all is going to be fine. Ama sio? Karibu vipi?
Poa sana, niko poa.
Kwaje? Mama RASHID vipi?
Poa.
Uko vipi?
Si poa.
Uko msi kama mambo inaendelea namna gani?
Sisikii poa.
Oh, pole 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 pole. Nakumbuka Mama RASHID umeniambia that tutafute mamake hapa, Mama Frederick, na sijui what has been happening. She looks good. Sijui ametabasamu pia. I don't know what is happening. Nini inaendelea?
Saa hii niko free. Nimekuja kuona mtoto.
Kwa friki vipi?
And sasa nimereleasiwa lakini nitakuwa na ripoti. Sasa
Okay. Let me ask you something. Ni wewe ulifanya hiyo story ama kulienda vipi?
Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilienda nikaangalia makaratasi, nikaziona ziko sawa. Ni moja tu, ni signature yake inanitatiza. Lakini nikafikiria ule mtoto. Nikaona afadhali bwana akae ndani, lakini mke wake atoke kwa sababu ya ule mtoto, lakini na masharti. Nitakuwa naenda kuripoti asubuhi na jioni.
Okay, goja. Before you continue. Umesema document, hebu tupe story ya document. Hiyo ndio najua ya very important sana.
Documents nilienda kuangalia kama ziko sawa ama ni fake. Nikapata ziko sawa, lakini kuna karatasi ya agreement yenye walikuwa wameandikiana, signature moja ndio inakaa si kaa ya RASHID. Lakini document ziko sawa.
So moja si ya RASHID.
Hiyo agreement moja hiyo sign sioni kama ni RASHID aliweka.
Mama Frederick, Mama Kamau, signature moja ni ya nani?
Hiyo si ya RASHID.
Au umeitikia si ya RASHID?
Si ya RASHID. Lakini sasa kulingana na venye ilikuwa, RASHID hakuweka signature yoyote hapo.
Okay, kulienda aje? Hebu tuambie vile kulienda mpaka mkafake hizo document. Ni fake ama ni original? Ama ni ziko aje?
Ni original, ni original. Ni original.
Original documents. But signature moja si ya RASHID, one of the document, right?
Moja.
Tupe story. Kulienda aje mpaka ikafikia mahali kuna signature?
RASHID hakukuwa karibu, so ilibidi Baba Kamau aweke signature yake.
Lakini papers ni za nani?
Pipa ni za shamba, ni correct ni za shamba.
So, ni nyinyi ndio mlisign?
Yes, na sasa hao wazee. Lakini sasa hiyo signature pahali RASHID alikuwa anafaa kusaini, yeye hakusaini juu hakukuwa. Yeye alisema atapatikana. So ilibidi Baba Kamau akasaini.
Mama RASHID. Aya, hizo document zinasema signature si ya RASHID ni document za side gani, za shamba ama za hizo pesa zenye walikuwa wanachukua sijui loan ama ni gani, side gani?
Hakuna loan yenye RASHID aliweka. Hiyo loan yao alichukua ndio sijui ni walitoa wapi, lakini hiyo signature ni ya agreement ya ile shamba yenye alikuwa anapea hawa. Sasa kuna mahali walikuwa wameandikishania, wameandika RASHID ameandika, huyu ameandika, lakini hapa kwa signature ndio pananitatiza.
Sijui sasa baada ya kuandika yeye aliwaachia bila signature wakaweka tu ama sielewi.
So vile amesema tu ni wao walifake that.
Ya labda walikuwa wanajaribu kuweka kaa yake juu hakukuwa karibu, kitu kaa hiyo.
What was the aim? Mlikuwa mnataka aje na hizi document zenye mnasema mli sign in?
Hizo document lazima tungeenda nazo juu ilikuwa ni nini, ilikuwa ni unaona hiyo shamba ilikuwa sasa hatungetafuta wazee tu watupe wakati siku mbili.
Shikia simu. Wazee watatu.
Sasa venye RASHID alikuja, alipokuja yeye alikuwa na haraka. So ilibidi sasa yeye amalizane na hizo maneno zote. Na juu lazima hiyo signature ingewekwa ndio tupewe karatasi, ilibidi sasa Baba Kamau asign.
Okay, na hizo mashamba nilikuwa nasikia ziko mashamba ngapi Mama RASHID? Zilikuwa tatu ama nne ama mbili ama ngapi?
Hizo documents nimeona tu shamba mbili, ya Kinangop na Marurui. Sasa nilitaka huwa tutofautanishe, nijue shamba yangu ni gani hapo juu. Last time alikuwa anasema kuna yake na kuna ya RASHID. Alikubali kuna ya RASHID na kuna yake. Sasa ndio nataka kujua ya RASHID ni gani. Juu mimi sikulangi haramu yake akae nao, ya RASHID ndio mimi nataka.
Haya, RASHID nikajibu swali. Ama kunaenda aje? Ama zote ni zake, ni vile tu ulikuwa unasema hivyo out of kukasirika, unasema shamba ni ya anaitwa nani? Ni ya RASHID ama ni yenyu? Hebu tuambie ukweli.
Hizo shamba ni mbili. Hiyo ya Marurui ndio shamba yangu. Hiyo ya Kinangop ndio sasa hiyo tulibaiwa na RASHID.
Nakumbuka last time ulisema ya Marurui ndio ya Mama RASHID. Ulikuwa unataka kumaanisha aje?
Unajua sasa yeye shida yake ni alikuwa na
Ama kusema alisema hivyo?
Hapo ndio sasa unaona ninakwambia. Hawa ni wajanja. Unajua hivyo? Last time alisema Marurui ndio yangu, sasa imekuwa Kinangop. Unaona sasa hapo inabaki ukijiuliza maswali. Inabaki ukijua tu hizi shamba zote zilikuwa za RASHID. Lakini ile tu sasa inafika mahali moja itapotelelea tu nikiona. Nikiona tu. Juu mara uambiwe Kinangop, mara uambiwe Marurui.
Unamaanisha vipi ukisema hivyo?
Unaona sasa hapo ana confuse hivyo juu anajua zote ni za RASHID amembaia. Obvious. Kubali tu.
Hebu tuambie ukweli.
hakuna zote, hiyo ni ukweli, hakuna.
Sasa hii umeona vile kumeenda. Eh?
Mi nakwambia ukweli, moja ndio yangu, moja ndio RASHID alinunua.
Kubali.
So yako ni
Marurui ndio yangu. Marurui ndio yangu, Kinangop ndio ya RASHID. Hiyo ndio alinunua. Na ndio maana kama ningekuwa nataka kuficha nilileta karatasi.
So hiyo Marurui imeandikwa nani?
Ulileta karatasi ndio bwana yako aachiliwe.
Gani?
Si ati uleta karatasi nini?
Mlikuwa mnataka kuhama usiku muende Uganda, si ndio?
Hatuwezi hama, kwa nini tuhame?
Unaleta karatasi bwana yako aachiliwe muame.
Tuhame tuende wapi? Hatuwezi hama, kwa nini tuhame? Sasa safari ya kuhama nitahama na vijana wakubwa hivyo na pia mtoto mdogo. Siwezi hama.
Nani alisema watu wakubwa huwa hawahami?
Hapana, hiyo si kazi. Hiyo si kazi. Hiyo si kazi. Hata mimi kenye kilifanya hata nilete hizo karatasi ni mtoto wangu aache kuteseka. Na mtoto wangu alikuwa hata sahi at least hata ameanza kunikaa, nimeona hata ameanza kuongeza kilo. Hiyo kunyonya na masasi vizuri na mtoto mdogo.
So kiburi imeisha kwa Mama RASHID ama kulienda aje?
Mi sina kiburi, mi sikukuwa na kiburi.
Ama ni ulikuwa raha tu? Ulikuwa na nini basi?
Ni hasira nilikuwa nayo, si kiburi.
Pesa za nini na vitu si za wenyewe?
So ukikuwa na hasira na mimi una expect nikuwe nini mpaka leo?
Mi sikukuwa na kiburi.
Last episode ulikuja na panga hapa, sio?
Kwanza wewe ndio nilikuwa nataka kuanzia.
Haina shida. Sasa hii uko nje unaweza kuja na panga anytime.
Siwezi kuja nayo. Siwezi kuja nayo. Si bora kila kitu nimepeana evidence.
Lakini ni kitu mimi najua vizuri sana. Shamba mtalia ni moja, lakini mimi najua vizuri sana RASHID alinunua shamba mbili. Shamba mbili naye mimi najua alinunua. Mama Nywele, hizo shamba zote ni za RASHID.
Nini hiyo strong hivyo inakufanya unasema shamba ni mbili?
Lakini kwani venye wanajicontradict yeye na mume wake. Mara nilichukua loan nikaongezea. Sijui mara nilifanya nini.
Mlisema mlichukua 5 million. Saa hii tukwa pepa mliandikiwa 3.5 million. What about 1.5? Hebu nielezee ndio ni understand.
Sasa hiyo labda uulize mzee, hiyo sijui juu.
Si ulikuwa unatetea hizo document.
Sasa unajua hizo vitu ngoja, hizo vitu akienda kusaini na hizo vitu zikienda kutengenezwa, mzee ndio anajua.
Si ulikuwa unapigania hizo document.
Mzee ndio anajua. Na mimi karatasi nililetewa na nikaeka.
Okay, in short unamaanisha aje?
Na pesa pia ulikuwa unapewa na unakula.
Pesa ulikuwa unakula peke yako.
Sasa siwezi kudanganya, nilikula.
Hizo mbona huku unaeka?
Mbona huko
Pesa nilikuwa nakula. Kwa nini nikose kukula? Niweke aje pesa? Siwezi weka pesa surely aje.
Anakula juu alijua vizuri sana huyo mama Rashid.
Wewe naweza kuletea pesa, unaweza letewa pesa na kama uweke.
Unakula tu. Mimi siwezi kula pesa ya mtoto wa mtu.
Ai, mimi nakula vizuri sana.
Ah, siwezi. Wewe ni Kikuyu. Ndio unaona umerusha hiyo moja, umerusha shamba moja ya Rashid, umemrusha.
Mimi nakula vizuri sana. Hakuna kurusha nimeru. Hiyo ni yangu.
Umemrusha.
Hiyo ni yangu.
Umemrusha mpaka
Hiyo karoroi ni yangu.
title deed ziko wapi?
mna forge mama.
Si naziona.
Title deed ziko Those are, si zilikuwa nazo hapa live on camera.
Ai.
Those are the papers. I'm asking for the title deed. Where are they?
Ziko, ziko.
Wewe uliona title deed mahali? I want the title deed ya shamba imeandikwa bwana wako anaitwa nani? Kevin Muigai ama nani? Something like that.
Zote.
I want that certification. Rashid Wanyama.
Na wewe uache kushughulika na maisha yangu sana hivyo.
Lazima nishughulike because we want fact.
Ni nini?
Hatutaki story.
Si tushamalizana na mama ya Rashid. Wewe unaingililia nini?
Umemalizana?
Tujamaliza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kesi ni takesi.
Anza.
Mimi ni kupewa, nimepewa freedom nitoke juu ya mtoto. Hizo zingine tutapelekana kotini tumalize kesi.
Sasa kukupea freedom imaanishi tumemalizana.
Simesema tena hamtaki kotini. Your husband came here crying. Akasema hataki kotini.
Wachana na husband, huyo ni husband.
So wewe unalala kotini. Uko ready kwa kunini kotini? You was talking.
Kwani nitaishi nimekesi hapa, naenda narudi, naenda narudi.
Mimi sijamalizana naye, unasikia? Ulitaka juu ungechukua kenye si chako, sawa? Chenye si chako naye ungechukua.
Hiyo maneno yenye sasa mnasema sijui shamba mara ako na mbili ako na tatu.
Oh, tangu ulilisiwe sasa uko na energy. Si vile ulikuwa unalia na jicho moja.
Si hata energy, si hata energy. Sikiza. Hiyo ya kuenda kurudi kuenda mara ni hivi, nikiwaambia hivi kuko hivi mna
Sasa ukikula haramu kwenda na kurudi unaweza enda miaka 6. Kwenda kurudi, kwenda kurudi miaka 6.
wacha hivyo. Wacha hivyo. Mimi mwenyewe nimemwambia ukweli, anasema si ukweli, utamsaidia aje surely?
Juu hizi ni pepa tu. Hizi ni pepa tu.
Nimekuja na karatasi, anasema si
Unasikia? Hizi ni makaratasi, hakuna title deed iko hapo, unaona? Hizi ni makaratasi za uko kwa procedure ya title deed. Na ukicheza naenda kuchukua title deed kabla hata uchukue. Usinipeleke na hiyo gia. Ukicheza naenda tu kuchukua hizo title deed kabla hata uende kuzichukua. Msinione naongea pole pole, step ni zenye nimechukua ndio mingi kuliko venye wewe umechukua hizi. Na ndio unasikia nikikwambia vizuri sana kwa uchunguzi yangu ile nimefanya, najua hizo shamba mbili zote ni za Rashid.
hizo shamba si zake zote.
Hata nikikuachia moja nitakuachia tu, labda kwa sababu ya kupenda. Lakini mimi najua vizuri sana hizo shamba mbili ulibaiwa na Rashid. Na unaona hiyo ujeuri yenyu mko nayo wewe na bwana yako. Hiyo ujeuri yenyu hiyo. Nimekuachilia sababu ya huyu mtoto. Na nikakuachilia tutafute Rashid. Kasauti kameanza kuongezeka.
Na mimi nilikwambia, ngoja, mimi nilimwambia anisaidie nitoke, niende ninyonyeshe mtoto, mimi nitamsaidia kutafuta Rashid.
Umemsaidia aje tangu to? Alitoa siku ngapi? Amekusaidia.
Akona siku 3 nje amefanya, muulize.
Oh, siku tatu. Siku tatu umemsaidia nini?
Siku tatu mimi nilikuwa najipanga juu ya mtoto.
Kujipanga.
Hajaniambia ameenda kutafuta wapi, anaenda kumtafuta wapi.
Kwa nafaa
Mimi si ni anafaa nipigie, tuende, tunaenda mahali fulani.
Wewe ulikuanga naye, ulijitahidi sana venye wewe unamjua.
alisema
Yao wapi mbona hujaingia ingia hata wewe umtafute?
Ai.
na ulisema ukitoka utamsaidia.
Si unasikia?
Naona mko na maneno mingi haki.
Unajua sasa usilete kichwa.
Mpaka nimshike hivi mkono nimwambie twende.
Na kwani si unanitafuta unaniambia tunaenda leo, tuende huku, tuangalie huku.
Oh, wewe rudi ndani wewe. Haja imeisha.
Sasa nitajua aje kama anaenda kumtafuta peke yake nitajua aje ameenda kumtafuta surely.
Oh, vile ulikuwa goja goja, vile ulikuwa pale hivyo ndani ulikuwa unatafuta Mama Rashid. Sasa hivi ushatoka nje. Sasa umechange.
Ananyonyesha, anajipanga.
Eh? Siku tatu ulikuwa unajipanga kutafuta mtu
Ananyonyesha.
Siku 3, hata mtoto amenyonya wiki siku 3.
wa
Na nimemaliza huko miezi 3, surely.
Kwani okay, ile time alikuwa ile time goja.
Lazima ukuwe na time na mtoto hata wewe.
Na Rashid alimaliza miaka 3 kwako.
Goja, goja. Ile time alikuwa kwa police station. Eh?
Analia miezi 3. Rashid amemaliza miaka 3 kwake. Yeye analia tu miezi 3. Rashid miaka ngapi? Na mimi niko tu. Hata yeye ndiye alifa.
Unajua huwa anyonyi, Rashid anyonyi.
Unajua nimekuachilia hizo siku na kuangalia tu nionee. Wewe uko tu mkwe, uko mtrue ama ni kujifanya juu?
Rashid anyonyi. Mimi kitu ya kwanza,
Umetoka, nimemwachilia. Hizo si ni siku 3. Leo ni siku ya 4 tumekuja hapa. Na hajakuja kuniambia Mama Rashid. Hata wewe mwenyewe ungechukua tu juhudi umtafute hata peke yako, unaona? Si wewe ulikuwa umekaa naye. Zile bezi alikuwa anaenda, si wewe unajua marafiki zake hiyo side. Ungeenda hata uniambiaje Mama Rashid nimeenda huku, nimepata ripoti ya hii na hii na hii na hii. Wewe kuna ile umepata.
mi hata credit sina, credit.
Hivyo si ndio mtu mzima ufanya?
Mi nimetoka juzi, credit sina. Baba Njoroge yako huku.
Swali ni kwani ni credit inatafuta
Utampigia na nini? Utamtafuta wapi?
Sasa hiyo ni excuse ya Baba Njoroge atoke ndiye akatafute credit.
Rashid? Ni credit.
Mimi ninakuanga na time ya kuwasolia hawa watoto peke yangu. Hiyo credit natoa wapi na fare ya kwenda kumtafuta?
And apart from that, hizo siku za tatu umekuwa ukikula nini?
Nini?
Hizo siku tatu.
Si kulikuwa na chakula kwa nyumba?
Oh, lakini hakukuwa na credit.
Credit natoa wapi?
Chakula ilikuwa ukule utembee.
Chakula hata unaweza kopa, credit utakopa wapi?
Kwa hivyo niachilie baba Kamau hata yeye sasa, nimwachilie hata yeye aende atafute credit, si ndio? Nyinyi ni wajanja nyinyi.
So unataka wache.
Mimi sijasema aachiliwe, sijasema ati nitafutiwe credit, but sikukuwa nayo. Siku tatu na nimekuwa ndani, natoa wapi pesa?
Wachaneni na ujanja.
We, natoa wapi huko pesa ndani? Nilikuwa nafanya kazi gani? Surely.
So ni credit ilikuwa natafuta RASHID ama ni mwili?
Kwani mali anakaa mali.
Kwani nitampigia na nini nimuulize? Nitapigia mabeshte zake na nini?
Hebu sikia. Licha ya kuwa una credit, mali ulikuwa unakaa na RASHID, lazima ukuwa unajua marafiki zake hapo kwa hiyo mtaa.
Surely. Hey.
Venye tu mimi nilifanya mpaka nikaambiliwa venye alienda huko kwa kina Angie sijui Mwala. Unaona? Hivyo hivyo ndio ungefanya. Hapo hapo hata unipatie hata karipoti ka uongo nione umeshughulika, lakini hujashughulika.
Tuache maneno mingi.
Anakuja hapa hata hana stress.
Kesho, kuanzia kesho.
Goja, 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 goja before ufike kesho.
Mi sasa mi
I have a question. Since utoke hizo siku tatu, what have you done?
nilitoka jioni 5, ni juzi tu na jana nimekuwa. Sawa? Na leo niko hapa. Hizo siku mbili nifue hizo nguo za mtoto, nitengeneze nyumba, nifanye nini?
Hauna stress, concentration yake yote imeisha. Unajua hivyo? Yote imeenda kwake.
Ndio maana nafaa kurudi ndani.
Akicheza atarudi tu.
Kama concentration imeisha, then okay, what?
Hata kwani umefanya the whole day? Ungefanya half day usafi saa 8 unaenda. Hata at least saa hii ungetukujia na karipoti hata kanusu usemee. Hata nilitafuta base fulani ama nilienda hivi na hivi nika
Singeweza juu hiyo nyumba venye nilipata.
Ah, goja.
Singeweza. Hiyo nyumba venye nilipata.
You should have done nothing.
nothing.
In short, for those 3 days nilitokanga hapo jioni, si ndio? Kufika kwa nyumba kulikuwa jioni. Hata hakuna kitu nilifanya, nilioga tu nikapumzika. Nikapika, nikakula, nikapumzika. The following day ni nianze kazi. The following day nijue venye nitatengeneza nyumba.
RASHID kuhusu. Juu ya the following day ungeamka hata asubuhi uende hata uende.
Siwezi na siku tatu surely. Hata wewe vaa kiatu yangu, siku tatu
Mimi niko na swali moja.
We.
siwezi.
Mimi niko na swali moja. Ile time ile goja, ile time ulikuwa kwa police station, ulikuwa unaamuka 5 unaenda kulima.
Siwezi siku tatu.
Saa hii huna time.
Kuna kulima, unasikia, ukiwa kwa wenyewe na uko kwako.
Ana.
Tu uko kwako.
Kwa hivyo nitakaa hivi, nitoke tu niache hata mtoto niende nikatafute RASHID.
Hapana, hiyo story ya RASHID haimpei stress huyu. Venye alikuwa anajifanya inampea stress haimpei.
Surely. Ai.
Kwa sababu venye alitoka hiyo usiku, si amenyonyesha mtoto na amepika wamekula.
Kuna kwa wenyewe na kwako. Huwezi angalia hivi uone nyumba inakaa vyombo kwa meza.
Wewe vyombo zinaenda wapi? Zinahama.
Alafu nioshe saa ngapi?
Nguo zinahama, si umekuwa ukiishi huko ndani.
Na mtoto avae nini?
Wewe venye ulikuwa ndani nani alikuwa anaziosha? Hebu muulize.
Si zilikuwa zinalipiwa na baba ya Kamau?
Hivyo hivyo ndio angeendelea kulipa.
Sasa hivyo angelipa na umeshamweka ndani.
Umetoka nje ufanye kazi ya kutafutana.
Si ndio hiyo sasa, na hiyo kazi ndio nilikuwa nafanya kwa nyumba surely.
So in short uliambia ulitoka nje kufanya.
Kushughulikia mtoto alafu tutafute RASHID. Lakini siku mbili si enough za kunipea ati nikuwe nimetafuta RASHID surely.
Siku mbili umefanya nini Mama RASHID?
Kuna difference basi ya ukiwa uko nje na ukiwa ndani basi.
Okay, tupatie your procedure so that we understand this. Tangu ile siku ulimrelease, what have you done?
Mimi nimeshughulika peke yangu. Nimeenda. Nimeshughulika peke yangu. Nikabebana na mpaka marafiki zake. Kwa huyu nikaonyeshwa, nikamuona kama ameanika nguo na nikanyamaza. Nikatoka. Nikapelekwa kwa msikiti ingine yenye walikuwa wanapenda kushinda hapo nje. Watu wanaswali, watu wamefunga, ikakuwa siwezi ingia nini kwanza kuulizana.
Ni msimu wa Ramadhan.
Ni msimu wa Ramadhani. Nikatoka. Kutoka bado natafutiwa, kuna ule mwenye alikuwa na yeye kule ule. Huo ndio natafutiwa saa hii hivi tunaongea. Nijue wamerudi Nairobi ama walipata kazi mahali walikuwa wameenda. Hiyo ndio step nimepiga. Kuwa na stress.
Okay, thank you. Wewe hizo siku umefanya nini?
Mi nilikuwa nasafisha kwangu na nimekuambia tena na tena, nilikuwa nasafisha nyumba. Ye mwenyewe amesema alikuja na akapata nimeanika nguo.
Juu na stress.
Mtoto, kusema ukweli, mtoto aliachwa, si ndio?
Mimi zangu zinaozea kwa nyumba zimejaa.
Nguo zilikuwa zinafulishwa na baba yake. Kutoka ile siku babake alishikwa na mimi bado nilikuwa ndani. Hizo nguo zote za mtoto zingefanywa nini?
Nimekuuliza siku tatu.
Siku tatu nilienda usiku, usikaunti hiyo ya tatu. Ni siku mbili, jana na leo.
Okay, siku mbili.
Ningekuwa Ni mtoto wa mtu amepotea. Eh? Mtoto akipotea huku kwa barabara, mama hakuna hata chakula hizi kwa mdomo, utembea mpaka vumbi inajaa mpaka huku. Hata nguvu ya kuosha vyombo inatoka wapi? Enda kwangu uone niko na nguo za mwezi mzima zimejaa hapo. Juu mimi nikifika asubuhi ni kufikiria tu kutoka. Kufikiria asubuhi nafikiria tu kutoka niende, labda nikitembea hivi naweza ona na naye ama nione mtu anajua ama mtu alimuona. Lakini yeye amefanya vitu zake na karelax.
Hujafanya anything.
Hata leo yote amerelax.
Mi sioni haja yako ya kukaa nje, Mama Kamau.
Wewe huwezi ona haja yangu.
Na siwezi because you're not what you said you help, you're not doing it.
Wewe kwako huwezi ona, hata usione. But I'm asking for 2 days. Wewe unaweza shughulikia gani kwanza surely, to be honest?
Mtu ndiye akufanyia ufavor mpaka akuachilie unaenda.
Hata wewe vaa kiatu yangu. Mtoto nguo zimejaa karai tatu hapo. Hata yeye mwenyewe ameshuhudia, aliziona.
Hivyo hivyo baba Kamau alikuwa anapeana akiwa ndani, mkiwa ndani anafua.
Pesa nitatoa wapi?
The same thing. Kwani sasa ndio imekosekana? Ungekuwa ndani angepata.
Akiwa ndani. Sasa hizi yuko ndani.
Ungekuwa huko ndani angepata. Mlikuwa ndani wawili, siku kulikuwa kunafuliwa na kufanya usafi wote.
Si ndio hizo zilianzia kutoka ile siku alishikwa, zimekuwa hapo nguo. Kutoka hiyo siku alishikwa.
So even after the release, you are never humble.
Nguo ni muhimu kuliko uhai. Nguo ni muhimu sana kuliko uhai ya mtoto mwenye amekununulia shamba wewe.
Sasa mimi nimekuambia yes, saa hii kwa hizo siku mbili singeweza.
Nguo ni muhimu kuliko mtoto mwenye amekusimamishia shamba.
Kwa hizo siku mbili hata mimi nitakwambia ukweli manywele wa manywele. Kwa hizo siku mbili singeweza, lakini nitaweza. After nimemaliza mambo zangu na nishamaliza, singeacha mtoto na nguo chafu.
Juu ushamaliza sasa umepanga nini?
Sasa kesho nitaanza kuenda kutafuta RASHID.
Kwambia.
Si ati juu mmeniambia. Unajua naweza kuambia nitaenda kama sitaki na nikose kuenda. Ni mimi nimesema na roho yangu.
Enda amka,
Usiende wewe, ni kwa koriri utarudi.
Ni mimi nimesema na roho yangu.
go resign.
Ni wewe unaongea vibaya wa manywele.
Enda tu.
Unauliza swali gani vice versa?
Mama RASHID, amka please.
Ai.
Go shughulika. Sioni haja yake kukua ndani, kukua nje. Enda because
Hata sauti imekuwa ingine sasa, sio ile alikuwa anaongea na mimi jana.
Hapana, huyu anaingililia maisha yangu sana.
Mama RASHID, amka, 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 amka.
Ama nikulete huyo mtoto ule.
Amka, amka Mama RASHID.
Nikulete huyo mtoto ule na ufuange nguo, niende nikatafute RASHID.
Amka Mama RASHID. Kama tangu toke nje saa hii hata you are never humble.
Ama wewe wacha hizo maneno zako leo.
Enda ashughulike staff, hata ili tu akae ndani ndio at least arudi vile alikuwa analia.
Nishughulike kutafuta mtoto wangu peke yangu venye nilikuwa nafanya basi.
Vile alikuwa analia, vile alikuwa analia ni jambo nzuri.
Acha nishughulike na mtoto wangu, si ni wangu?
Amka pia, amka pia. Mtoto si ni wenyewe. Thank you so much. Amka, enda shughulika, rudi ndani. Mimi sikufuati. Shughulika, rudi ndani.
Na usifikirie utatoroka nani.
Ha? Sina reporting kila asubuhi.
Usimame tu hapo, tunaenda utaratibu.
Sina reporting kila asubuhi.
Hapo ndiye ataingia kama ameingianga.
Thank you. Go back and do something.
Yes.
Sioni haja yake ya kukaa nje. I don't see anything for her to stay outside. Guys, huh? Let us meet in a bit. Asanteni.